Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Bodi ya ligi inasimamia ligi.
Yaani sasa sana kwa mfano mzuri uweze kuelewa. Kwa mfano Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu manake ni wizara ambayo wao kazi yao ni kusimamia sera, taratibu na miongozo. Alafu wana matawi yake chini ambao wanadili. Sijui bodi ya mikopo kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanachuo na kadhalika. Sijui TAI maana yake ni kwa ajili ya kuthibitisha vitabu na kadhalika. Sijui unaelewa, sijui TCU, sijui NACTE, sijui nani. Yale vyote NECTA, sijui NACTE, vyote vinakuwa chini ya nani?
Ya Wizara ya Elimu.
Ya wizara. Kwa wizara maana yake anatoa sera na miongozo au wanatekeleza.
Wanatekeleza.
Nataka nikuulize kitu kimoja. Leo matokeo wanatoa nani?
Matokeo ya nini sasa?
Kwa mfano matokeo ya shule labda darasa la 7 anatoa nani?
Darasa la saba ndio NECTA.
Wanatoa NECTA, si ndio? NECTA ndio wanatangaza matokeo ya darasa la 7, wanatangaza, si ndio? Kwa sababu NECTA amepewa mamlaka kufanya hivyo. Si ndio? Umeelewa? Sio hapo hoja yangu hapo.
Nimekuelewa.
Hoja yangu kwa TFF. TFF hawezi kwa dini hizi tuzo. Ukisoma kanuni za mwaka 2023, kanuni namba 11, bodi ya ligi ambao wenye mpira wao wanasema baada ya mashindano kuisha ya CRDB Federation, siku 3 tunatoa tuzo. Kwa bodi ya ligi ndio wanatakiwa waseme wanatoa tuzo.
Sio TFF.
Leo TFF wanatoa barua wanasema wao ndio watatoa tuzo mwisho. Haoni kama kuna mgangano wa Kimasai.
Wanasema hiyo kanuni ambayo mnaitumia nyie, kwa mujibu wa Karim Boimanda ambaye ni afisa habari wa bodi ya ligi, anasema kwamba ni kwa ajili ya tuzo za ligi kuu, bodi ya ligi, sio tuzo za TFF.
Hoja yangu ndio nataka tuelewane. Hapa mimi nazungumza bodi ya ligi na msemaji wake ndio kazi yake kuzungumza. Na hizo kanuni za bodi ya ligi. So kanuni ni general za TFF. TFF na msemaji wao ambao ni Ndimbo. Leo Karimu Boimanda anazungumza kwa niaba ya TFF ambao kiuhalisia sio kweli. Kwa ambaye angetaka kusema ni nani? Ni ndugu yako, kaka yako Ndimbo angesema TFF ni wanatakiwa watoe hivi na hivi na hivi, lakini sio Karimu Boimanda. Karimu Boimanda manake ni msemaji wa bodi ya nini? Anayesema tuzo atatoa TFF ni nani?
Ni Karimu Boimanda.
Ambao ni msemaji wa nani?
Bodi ya ligi.
Wanaingiliana.
Si taasisi zile zile lakini.
Taasisi zile zile. Kwa mfano, kuna msemaji wa wizara na kuna msemaji wa serikali. Yaani wizara husika kama ya ardhi na msemaji wake, alafu kuna msemaji wa serikali. Yaani maana yake wa serikali maana yake huyu anazungumza kwa niaba ya wizara zote ambazo zasimamia, sio? Ambaye angetakiwa kuzungumza maana yake, kwa sababu TFF ina ligi zake, ina ligi za wanawake, ina ligi za vijana, ina ligi ya wanaume na kadhalika. Ambao ni msemaji wake ambaye angetaka kuzungumza ni nani? Ni Ndimbo, kwa sababu ndo mkubwa katika vile vyeo. Lakini Boimanda kuja kusemea TFF ni makosa.
Kwa amekosea.
Amekosea na ipo. Sasa hoja ya msingi, ukisema TFF atoe tuzo, atuambie TFF wanamiliki kitu gani? Kwa sababu ili upate tuzo manake ni kama kuna sehemu ambayo TFF wanapata mapato kwa ajili ya kutengeneza hizo wapate tuzo, si ndio? Leo bodi ya ligi wanake na kamati yao, kamati ya masaa 72 ambapo bodi ya ligi kuna kamati ya tuzo, si ndio?
Ndio.
Wale manake wana sehemu yao ambao wanagawa nini tu. Leo atuambie Foden amepewa tuzo na nani pale Uingereza? Foden mchezaji bora Uingereza.
Wa Uingereza. Amepewa na bodi ya ligi ya Uingereza.
Bodi ya ligi ya Uingereza? Kwani hakuna chama cha Uingereza?
Ipo FA.
Kwa nini hajatoa tuzo?
Baba.
Unaelewa sio hoja yangu hapa? Kwa hoja yangu asijikanganye. Na hoja kuu kuliko zote, kwa sababu wanajua msimu huu Simba hatapata tuzo yoyote. Ndio maana wakaamua hizi tuzo kuzipeleka mbele. Kama timu yao wangekuwa wanapata tuzo mwaka huu, aidha manake angekuwa ni bingwa au angekuwa manake mchezaji yoyote, tuzo angetoa.
Ngoja kwanza, timu yao timu ya kina nani?
Unajua Wanajua mwanangu, timu ambayo imependelewa mwaka huu kuliko timu yoyote ni Simba.
Bwana.
Simba amepata penalti 11 ligi kuu Tanzania bara. No. Hii ilikuwa ni ligi ya Tanzania bara. Si unaelewa hoja yake hapo? Lakini kuanzia 82 mpaka mwaka 2003 hiyo ukopo ni ubingwa wa ligi kuu ya Muungano. Si ndio? Ndio hoja yake hapo kwa simamia.
Ndio hoja yake.
Anasema kama ukianzia 82 mpaka hapo kuna watu wengine walichukua ubingwa. Sasa hoja ya msingi natakiwa uelewe. Na tuwasaidie watu. Ligi kuu ilipoanza. Na sio vizuri kutaja changamoto za Muungano. Ligi kuu ilipoanza mwaka 65.
Cheza yani hii ligi yote ikawa inatambulika kama ligi ya Tanzania. Kuna timu za Zanzibar nao wanashiriki ligi kuu. Kwa sababu kocha national team akasema hii nipate wachezaji bora, ni lazima nipate wachezaji wa taifa kote wa Tanzania kote. Ni baada ya kupata muungano ikawa inaitwa ligi nini ya taifa. Ndio maana utakuta kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 2024 hawezi kukuta katika ligi kuu ukapata timu kutoka Zanzibar. Au unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Hoja yangu ni nini? Baada ya kuanzisha hiyo ligi ya muungano, maana kuna mabingwa ligi ya muungano. Sasa ligi ya muungano maana yake hapo kuanzia 82 mpaka 2003, maana yake kuanzia hapo maana yake hamna ubingwa. Hawezi kupatikana kama 30. Sasa tuhadisie, tuwape maarifa. Kipindi kile tunacheza vile maana yake kwa tambulika na Caf mpaka sasa hivi na Caf anatambua. Caf anatambua na Fifa. Ili tunacheza kwetu huko inaita ligi ya Tanzania. Hawasemi kama ligi ya Tanzania bara. Kulingana na changamoto zetu za muungano, ndio maana huko tunaita ligi ya Tanzania bara na kule unaita ligi ya nini? Ya visiwani. Lakini Caf anatambua hii ni kama ligi ya Tanzania. Sasa kwa nini ilianzishwa kombe la muungano? Baada ya mageuzi ya Zanzibar, zile harakati za kina Mzee Jumbe. Oh, tusiguse huko mambo ya muungano baadaye unaelewa siri? Wakasema ili tupate balance tutaanzisha ligi ya muungano ambayo ilianza 82, ambayo sisi ku Zanzibar sio wanachama wa Caf. Tuanzisha ligi ya muungano ili tutengeneze balance, tupate timu za bara na kuvisiwani wakicheza, apatikane bingwa ambaye ataenda kuwakilisha bingwa barani Afrika. Si unanielewa? Yaani yes, Caf. Yaani ukiwa bingwa muungano mwaka 82 mpaka mwaka 2003 ndio unaenda kuwakilisha kombe la kabingwa barani Afrika. Ukiwa bingwa Nyerere Cup ambayo imeanzishwa mwaka 1974, timu ya kwanza kuchukua ni JKU, ndio alipata nafasi kwenda kombe la shirikisho. Timu miaka ile ukichukua kombe la Nyerere Cup ndio unapata heshima ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Si unaelewa? Baada hapo ilitokea ni nini? Tukaenda na ile ya muungano mwaka 82, mwaka 82 bingwa Pan Africa ndio bingwa mwaka 82 kama hujui. Anakuwa bingwa ligi kuu, anakuwa bingwa muungano. Bingwa kule anakuwa ujamaa, anakuwa bingwa Zanzibar, ligi ya Zanzibar 81, bingwa ujamaa 81, 82. Umeona? Baada ya kuchukua Pan Africa kwenda katika ligi ya muungano, tukaanza taratibu hizo. Tukawa tunacheza kombe la muungano. Zinatoka timu tatu bara na timu tatu Zanzibar, wanacheza ili upate mwakilishi wa kwenda kabingwa barani Afrika, lakini ligi za ndani zinachezwa. Sio, unanielewa hoja yangu?
Nakuelewa.
Ili upate nafasi ya huko kwenda kucheza ligi ya muungano, ni lazima ligi ya ndani mcheze. Wale watoto wa Jundu wanacheza ligi ya muungano. Ndio maana tafsiri ya ligi ya muungano. Baada sasa chama cha Caf kutolewa 2003, kwa sababu makao makuu ya Caf yalianzishwa mwaka 54 55 yalikuwepo pale Ethiopia, Addis Ababa. Baada ya Misri kuleta vuguvugu, wakahamisha kutoka Misri, kutoka Ethiopia kupeleka Cairo. Makao makuu ya Cairo. Ndo Zanzibar pale wakapitia mwanachama wake, wakapeleka barua, wakapata wanachama wa Caf mwaka 2003. Baada ya kupata wanachama wa Caf, maana yake unapata access ya kucheza mashindano ya Caf. Kwa haina tena haja ya kombe la muungano. Kwa sababu tunafanya kombe la muungano kwa sababu tupate mwakilishi wa klabu pale Zanzibar. Kaanza kutoa mwakilishi wa klabu bingwa kuanzia 2003 mpaka sasa. Ndio unaona kila Kipanga, sio kina KU, JKU wanaenda mashindano nini ya klabu. Dhana ya kuanzisha muungano manake haikuwa haipotezi ubingwa wa ligi kuu ya nchini kwako. Hoja yangu si unanielewa sio hapo? Kwa hoja zake za kazi ya Yanga sio bingwa mara 30, atuambie. Kuanzia mwaka 82 bingwa huko alikopo ni nani nchini kwake? Kwa zaka za kazi anadondokea kuna iko kitabu. The Psychology of What? Stupid.
Kwaona Kisugu na dondokea humo humo.
Shehe, mimi nitakupatia kitabu ninacho pale kuna kule simu yangu nitakutumia. Dalili 11 za mtu mpumbavu. Kisugu anazo zote. 11. Anazo zote. Kwa sababu kitu hajui, kwa sababu anakuambia ligi ya muungano imeanza mwaka 65, wakati ligi ya muungano 82. Huwa anajua kitu chochote? Yaani hata hajui ligi ya muungano kama imeanza mwaka 82, hajui maskini ya Mungu.
Na nyie mnaenda na vimaiki vyenu mnadanganywa. Ligi ya Muungano imeanza mwaka 65. She, ligi ya Muungano imekaa miaka 23 tu. Sio 23, 14, 2082 mpaka 2003, miaka mingapi? 21 tu. 20. Ligi ya Muungano imekaa hivyo. Mnadanganywa maskini ya Mungu na nyinyi waandishi wa habari. Eti ligi ya Muungano 65. Hakuna ligi ya Muungano ilichezwa mwaka 65. Yoyote, mchambuzi yoyote anayebisha aje mbele.
Ajibishane kwa hoja.
Kaka, 82 anakuwa bingwa, nikwambia kwa bingwa Pan Africa. Sio? Ndio hiyo ambayo ikaja hoja baadaye. Hizo hoja za Muungano hizo baadaye. Ndio baadaye ikaja hoja kuwa hiyo azana kombe la shirikisho, kombe la Maruza ile, si ndio? Ndio ile ambayo sasa cheza kombe la Maruza. Ya kombe la shirikisho mwaka 95 ambao nikwambia utaratibu ambao nimekupa ndugu yangu Scope. Huo ni utaratibu duniani kote na uliowekwa. Kwa ukiwa bingwa Muungano unaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Ukiwa bingwa Nyerere Cup unaenda kucheza kombe la nini? La shirikisho barani Afrika.
Mwalimu, tumalize na ila hapa, najua wewe na muda mrefu sana. Simba Sport Club kuondokea kombe la shirikisho barani Afrika. Overview yako sasa, pengine Simba wanaweza kwenda kuwa bora zaidi kule wakafika finali kama nyinyi ambavyo mlivyofika, na inaweza ikawa ndio turning point yao au cornerstone ya wao kuwa bora zaidi.
Kwanza bahati mbaya usiharibu mashindano ya CAF. Ile ni kombe la Maruza.
Kombe?
La Maruza waliofeli nyumbani kwao.
Ngoja.
Sikiliza, sikiliza mdogo wangu, sikiliza. Relax. Relax Scope.
Sikiliza.
Shirikisho. Miaka mitatu nyuma ulikuwa una taratibu hivi. Na CAF ametoa utaratibu mzuri tu mdogo wangu. Yanga amecheza finali 22. Kombe kubwa la shirikisho barani Afrika. Yanga alisajili kikosi kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Tukatolewa, tukaenda kwenye kombe la shirikisho. Kwa unashirikisha huyo kabingwa akitoka unamshirikisha ndio kwenye kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Si unaelewa? Tukaenda kule ikabaki the rest of the history. Ikabaki ni historia. Kwa sababu kikosi tulisajili kwa ajili ya kombe la kabingwa tukaenda shiriki ndio tukacheza finali kombe la shirikisho. CAF ameweka taratibu mdogo wangu. Mwakani, mwaka huu, mwakani ukitoa kabingwa unabaki na mashindano yako nini? Ya kabingwa au huku chini. Ili uje ukija chini maana yake ndio inaitwa shirikisho, unashirikisha na wenzako. CAF ameweka taratibu, mkishika nafasi za 3 na 4, nyie kombe lenu la Maruza ni hili hapa mnakaa. Kwa watu TP Mazembe akitolewa hawezi kuja huku na kombe hili. Ndio maana hii inaitwa kombe la Maruza. Iliitwa shirikisho kwa sababu zilikuwa zinashirikisha mpaka bingwa, ukitoka unadondokea huku. Sio unaelewa? Sasa hii sio shirikisho, hii ni kombe la Maruza. Yaani timu zilizofeli nyumbani kwao. Kombe lao ndio hili la Maruza, nafasi ya 3, nafasi ya 4. Yaani hana mbadala. Yaani huku mtagombana na Berkane, mtagombana na Zamalek ambao wamefeli nyumbani kwao. KMKM Kipanga ndio mnagombana nayo kuna kombe la Maruza. Tuliitwa shirikisho kwa sababu ukitoka bingwa unaweza kudondokea unashiki. Hii ni kombe la waliofeli. Zingatia hilo. Waliofeli nyumbani kwao ni kombe la Maruza.
Simba atafika finali.
Sasa kufika finali, nimekupa hoja ya kisayansi uelewe. Yanga waisajili kabingwa, wakatolewa akaenda shirikisho. Kwa sababu walisajili kikosi cha kabingwa, akaenda shirikisho kwa sababu alikuwa na kikosi bora. Hao watasajili kikosi cha Maruza waliofeli. Yaani waliofeli watachukua wachezaji waliofeli waende kwenye kombe lao. Hoja msingi inakuwaje? Unakutana na RS Berkane anatoka kwenye ligi nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika. Unaelewa? Atasajili wachezaji bora kulingana na ligi yake. Unakutana na Zamalek ambaye ametoka kwenye ligi nafasi ya kwanza kwa ubora. Atasajili wachezaji wakubwa kulingana na ubora wa ligi yake. Akija kwenye kombe la Maruza ataonea. Wewe kwenye kombe la Maruza utasajili wachezaji ambao watashirika makombe ya Maruza ambao ni wachezaji wadogo wadogo. Hao wenzako wameimprove kwa sababu wanatoka na ligi bora, watakuonea, hawezi kutoboa. Ndio kombe pekee ambao Simba walikamatwa na ushirikina, waliwanga hadharani Afrika Kusini. Si unaelewa? Kwa huku watasajili wachezaji wa kombe la Maruza, wakija sasa kuna ligi kuu.
Wanamkuta Yanga Afrika amesajili kwa ajili ya wachezaji kabingwa kukutana na National, Mamelodi, TP Mazembe. Huko Azam amesajili wachezaji wa kabingwa. Kwa hiyo hapo kuna kabingwa, hapo kuna kombe la Maluza. Kwa hata kwenda kuna ligi watashika nafasi ya 5 na 6 kulingana na wachezaji ambao wamewasajili. Unasajili wachezaji kulingana na kombe lako. Hauwezi kwenda kabingwa ukasajili wachezaji wa kombe la shirikisho. Sio kweli.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
She huko ameisha huko kwa sababu wataanza hatua za chekechea. Yaani sasa hivi soko nafasi ya 8 kwa ubora. Mwakani tukipanga zile ranking tutatoa watakuwa nafasi ya 13 mara nafasi ya 14. Kulingana na hizo ranking wataanza chekechea awali. Yaani wataanza vidudu na wenzao wakina KM Kipanga. Baada hapo waende nafasi, wataenda raundi ya pili. Ndio waingia makuu. Yanga Africa kwa sababu ni bingwa wa nchi. Kabingwa, tutaanza hatua ya pili. Yaani sisi takaa, yani sisi Mamelodi wakubwa, Express Tunisia, unaelewa sisi tutakaa pale juu. Baada ya chekechea kuchakuana, tutaanza hatua ya pili kuingia hatua ya makundi. Huo ndio ubora kufika kwa finali kabingwa barani Afrika na kudhulumiwa.
Bado tushukuru sana mwalimu.
Karibu tena.
Hapo nitakuwa ni.